Kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele au utatani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata updates na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Mbele yako ni binti ambaye ana kisa na mkasa, anataka kukusimulia, ambaye unamtazama kupitia chaneli hii. Lakini tu kubwa zaidi nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza kukutana video zetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza. Kwanza kabisa, kabla ya yote, dada wa Tanzania ungependa kukufahamu, labda kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Dada Angel. Sawa, Angel, tumekufahamu na kuna baadhi ya klipu ambazo zimekuwa zikionekana zikirushwa katika chaneli hii, ni kwamba unaigiza kama mchawi. Sasa au unapenda kuigiza mambo ya kishirikina ambayo yanahusisha ushirikina. Sasa tukaambiwa kwamba uliwahi kupitia katika situation hiyo. Kwa hiyo Watanzania na watazamaji wanaokutazama walitaka kujua hasa ilikuwaje. Je, kuna ukweli na situation yote katika maisha hayo ya kishirikina ilikuwaje?
Ni kweli mimi tangu utoto wangu, yani nilivyoanza kujielewa, nilikuwa nikishirikiana na bibi yangu. Bibi yangu mimi alikuwa ni mshirikina mchawi. Kwa hiyo nilikuwa nashirikiana naye mambo ya usiku ya kutoka, alikuwa akinielekeza vitu vingi hivyo, na hata matukio mengi ambayo alikuwa akitokea aidha majukwani, kwa mfano wasanii, kwa mfano Diamond, ile show ya Diamond Sumbawanga mpaka akaanguka, sisi ndo tulifanya yote, nilikuwa mimi pamoja na bibi yangu. Pia vitu vingine vyote ambavyo vimetokea, yani ajali nyingi tumesababisha mimi pamoja na bibi yangu. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo ilifikia hatua na mimi nikaa napenda kufanya movie kama hizo za uchawi, kwa sababu ni vitu ambavyo nina experience navyo. Yeah.
Okay, sawa. Labda utupitishe katika ile hali ya uchawi, labda inakuwaje kuwaje, labda mpaka sasa uliwahi kumuua mtu au uliwahi kufanya kitu, kwa sababu umetuambia kuna baadhi ya matukio ambayo umewahi kufanya, yani labda uliwahi kufanya tukio lolote la kuua mtu?
Yeah, ajali nyingi zilizotokea tumesababisha pamoja mimi na bibi yangu pamoja na wachawi wengine, ikiwemo majinja yaliyotokea pale Mafinga mbele kabisa kule tulikuwa mimi pamoja na bibi yangu. Ajali ile ya gari ile iliyokuwa na mafuta, watu wengi yani hivyo tulifanya matukio mengi kwa kweli, ni mengi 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 uncountable, nashindwa kuyasema kwa kweli. Yeah.
Sawa, labda katika matukio hayo ambayo ulikuwa unayafanya katika uchawi, labda faida yenu kubwa ilikuwa ni nini? Kwa sababu wengi wao wanataka kujua, wamezoea kwamba mchawi anapokuja kukuroga hana maendeleo yoyote. Sasa tulitaka kujua kupitisha wewe ambaye umeshapitia katika hali hiyo ya ushirikina, labda faida yake mlikuwa mnapata nini?
Kwa kweli sisi tunapenda damu na nyama, nyama za watu. Huwa zina binadamu wanakuwa na ladha fulani hivi ambayo yani hata wewe mwenyewe ukiwa unakula huwezi ukafananisha na nyama ya aina yoyote hapa duniani. Kwa hiyo ni kinywaji ambacho tunapenda ni damu, kinywaji kikubwa pamoja na nyama. Hivyo nyama za binadamu, it means watu. Yeah.
Okay, sawa. Sasa unasema kwamba mnapenda nyama. Sasa nyama inakuwaje na tunaona kwamba mtu kafa kazikwa? Sasa nyama inakuwaje mnakula nyama wakati tu mtu amekufa, wanasema kauliwa na uchawi, kaliwa nyama wakati mwili wake unazikwa?
Tunachokiacha pale ni gogo. Yani katika macho ya kawaida huwezi ukaona, lakini tunachokifanya tunaweka magogo yale. Kwa hiyo mtu akija hivi macho ya kibinadamu unaweza ukaona pale ni watu wamekufa, ni ndugu jamaa, lakini sio kweli. Ambaye yani mwili tunakuwa tumeuchukua, lakini tuliobakisha pale ni gogo. Kwa hiyo mwili ndio ambao tunaenda kujili nao na tunakunywa damu na hizo nyama hivyo. Kwa hiyo binadamu huwa wanachukuaga tu magogo wanaenda kuzika, japo wenyewe hawayaoni hayo. Yeah.
Okay, sawa. Tumeambiwa kwamba katika wachawi au washirikina wanakuwa na vitengo, yani kunakuwa na bosi, kunakuwa na level kama ilivyo kwenye serikali za kawaida kwamba kunakuwa na rais na nini, na huko kuna viongozi. Hilo lina ukweli?
Yeah, ni kweli. Kwa mfano kama mimi ni malkia wa wachawi.
Ni malkia wa wachawi.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa hiyo wewe kazi yako inakuwa ni nini?
Mimi kazi yangu ni kuwa na kusubiri watu, kwa mfano labda ikitokea ni siku ya kafara, mimi kazi yangu ni kuhakikisha watu wanafanya yale ambayo kama ni zamu ya mtu labda kuleta kafara au anasababisha ajali au akafanya tukio fulani, mimi ndo nakuwa kiongozi kwa kusubiri kuona kitu fulani kimeletwa, kusimamia hii shughuli, watu wanakula, wanakunywa, wanaenjoy. Yeah.
Je, labda wachawi wanaweza kutoa mali kwamba ukawa tajiri au ukawaje?
Sio kiivo. Yaani sisi ladha yetu kubwa tu ni binadamu, ile kuwachezea au watu wateseke, wahangaike. Lakini wanasema kwamba wachawi hawanaga mafanikio yote, lakini hivyo.
Damu ile sisi na nyama ndio kitu ambacho sisi tunapendelea sana. Hivyo vingine huwa hatunaga haja navyo. Ndio maana unaweza kukuta mchawi hana maendeleo, anaishi nyumba ya kawaida. Unasema kwa nini mtu anafanya hivyo? Lakini sisi ambacho tunadili nacho ni ile nyama pamoja na damu. Ndio vitu vikubwa sana ambavyo tunavipendelea.
Okay, sawa. Sasa wewe ni msanii unaigiza. Je, kwa sababu unaigiza vitu vyenye uhalisia haikuletei tabu katika maisha ya nguvu za giza, kwa sababu unavyoanika siri za wachawi haikuletei tatizo kwako?
Kwa upande mwingine hapana, kwa sababu mimi ni kiongozi na mimi ndio mkuu. Ningekuwa ni mtu wa kawaida labda huenda wangenifuata kwamba kwa nini hivi, lakini no, kwa sababu mimi ndo malkia, mimi ndo ambaye nasimamia shughuli zote. Kwa hiyo sidhani kama wanaweza, hawawezi kunifanyia chochote, yani hawawezi kuongea lolote pia.
Okay, sawa. Nikukumbushe tu wewe ambaye ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele au utatani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma. Na tunaendelea kupiga story na dada yetu, dada Angel, ambaye inasemekana kwamba alikuwa mchawi. Kwanza hatujajua kama ni mchawi au ameacha hivyo. Kwa hiyo labda Angel sasa hivi bado upo huko kwenye uchawi au
Kwa saizi hapana jamani, Tanzania pia naomba muelewe, msije mkanikopi vibaya. Kwa saizi hapana, nimeacha kabisa, na pia nimetubu, yani sitamani tena kwa saizi, sitamani. Kwa sababu nimeona hamna maendeleo yoyote. Kula nyama, watu wanateseka, watu wanatakiwa wafanye maendeleo, lakini unamkatisha mtu uhai wake na kupoteza future yake. Kwa hiyo nimeamua niache kwa kweli, saizi niko vizuri, wala msije mkanichukulia kwamba yule ano, saizi hapana.
labda kwa sababu kila kitu kinavyoachwa huwa kunakuwa na sababu maalum. Labda sasa wewe sababu yako ilikuwa ni nini mpaka ukaamua kuacha ukasema sasa enough is enough?
Kwa sababu natamani nifanye maendeleo, na vile ambavyo nilikuwa nafanya nilikuwa naona kabisa na kuna watu wanafanya maendeleo lakini wanakatishwa hivyo au wanaaibishwa, kama hizo show watu wanaanguka, mara sijui inatokea hivi, mara mwingine kafanyeje. Nimeona kama mtu anashindwa kufikia malengo yake na pia anakuwa hana amani. Sasa kwa sababu na mimi natamani niingie katika sanaa, kwa hiyo nimeona ni bora na mimi niache, nisishirikiane kabisa na hivyo vitu, ikiwezekana niende nikatubu, na pia namtegemea sana Mungu, kwa sababu Mungu ndo kila kitu kwangu, na yeye ndo aliyenifanya, na yeye ndo ambaye ananisababisha mimi kuwepo hapa muda huu. Yeah.
Okay. Ndugu mpenda mfuatiliaji ambaye unafuatilia chaneli hii, kama ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele au uta turn on notification. Tunaendelea kupiga story na dada yetu. Dada Angel, kwa hiyo uliamua kuacha. Sasa uligusia mwanzoni au ulisema kwamba kuna mastaa mbalimbali, ukamtaja Diamond kwamba alianguka kwenye show Sumbawanga, kwamba mlikuwa mnafanya vitu hivi. Je, kwa nini mlikuwa mnafanya kuwaadhibu watu? Je, au watu wapo kwenye vikundi vyenu vya uchawi au kwamba tu mnaamua tu kujifikiria tu kufanya vitendo kama hivi?
Vitu vingine sitaki kusema sana. Sitamani kuongelea hilo, lakini ni muda mwingine tu nikutaka tu kuaibisha hivyo, lakini mengine sitaki niongelee sana kwamba labda yupo au hayupo, no. Hapana.
Okay, ndugu mpenda mfuatiliaji, hivyo ndio tunavyohitimisha. Kubwa zaidi ni kukumbushe kwa wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe kisha like na kucomment hapo chini useme wewe unaonaje kwa dada alichokizungumza, kuacha uchawi na mambo aliyoyafanya. Utazungumzia lolote kuhusu nguvu za giza. Wengi wamekuwa hawaamini katika nguvu za giza, lakini kumekuwa na ushuhuda mbalimbali kama dada yetu Angel hapa alivyoshuhudia kama kweli hayo mambo haya yapo. Chao, next.